Ikiwa ni Ijumaa nzuri kabisa tarehe 12 mwezi wa 6 2020, ni kukaribisha katika kurasa za mbele na za mwisho za magazeti hapa nyumbani Tanzania kuliko sheni habari za michezo na burudani. Na gazeti la kwanza kwa siku ya leo ni gazeti Sauti ya Watu Tanzania Daima, lenye likipambwa na habari kubwa inayosema bao la Bernard Morison latikisa hotuba ya bajeti. Zuchu ampongeza bosi wake Diamond. Na habari nyingine nasema Simba wasema tutafyatua mioyo ya watu usajili ukianza. Habari kamili katika ukurasa wa 23 ndani ya gazeti hili la Sauti ya Watu Tanzania Daima. Na gazeti jingine ni gazeti Uhuru Vijijini lenyewe likipambwa na habari kubwa inayosema TFF ya waonya wachezaji. Ni juu ya nini? Basi nunua gazeti lako ili uweze kujua kwa undani zaidi. Na habari nyingine nasema Karia akoshwa awafunda UEFA. Habari kamili katika ukurasa wa 23 ndani ya gazeti hili la Uhuru. Na habari nyingine nasema Simba yatupa kombora Yanga. Kocha Namungo pressure juu. Kwa sababu gani? Basi nunua gazeti lako ili uweze kujua kwa undani zaidi ndani ya ukurasa wa 23 ndani ya gazeti la Uhuru Vijijini. Na gazeti jingine ni gazeti Majira. Majira lenyewe likipambwa na habari kubwa inayosema Yanga Mwadui wapigana mikwara. Azamu wasema tunawasubiri mbao. Na habari nyingine nasema Manara apigilia msumari makombe mkutua Msimbazi. Gazeti Nipashe lenyewe linapambwa na habari kubwa inayosema Tarimba afunguka kero za mabadiliko, asimulia alivyoitwa Ikulu kuhojiwa baada ya kundi la Yanga Asili kumshtaki wakipinga nini? Basi nunua gazeti lako ili uweze kujua kwa undani zaidi. Na habari nyingine nasema Mkude kurejea dimbani mapema ni baada ya kupata majeraha katika mchezo wa kirafiki. Man United Inter za mgombea Tolisso. Na gazeti jingine gazeti Mtanzania lenyewe likipambwa na habari kubwa inayosema kocha Eymael kuanza kushusha nondo leo. Habari nyingine ni JKT Tanzania kuipashia Yanga kwa Dodoma FC. Gazeti la Mtanzania na Kilie Kendall wamuita baba yao shujaa. Habari kamili kutoka ukurasa wa 21 ndani ya gazeti la Mtanzania. Na gazeti Habari Leo lenyewe linapambwa na habari kubwa nasema mpango wa wapiga kijembe Majaliwa Ndugai tulia. Ni mashabiki wa Simba hao. Samu wapiga kijembe akiwa huko bungeni wakati anasoma bajeti. Gazeti nasema mpango awapiga kijembe Majaliwa Ndugai tulia. Alikiba amfurahia Rayvanny na mashabiki wahakikishiwa usalama. Habari kamili kutoka ukurasa wa 23. Kocha Simba hataki mzaha. Eymael aipigia hesabu Azam FC. Gazeti Mwananchi linapambwa na habari kubwa inayosema Simba wa mponza Morison da. Star huyo hakusafiri pamoja na wenzake kwa basi. Na habari nyingine nasema TFF bodi ya ligi watoa kanuni mahususi za corona. Gazeti mahususi kabisa kwa habari za michezo, gazeti Mwanaspoti lenyewe linapambwa na habari kubwa inayosema du Luis apewa mtihani Simba. Mtihani gani huo? Basi nunua gazeti lako liweze kujua kwa undani zaidi. Na habari nyingine nasema wameanza tena. Eymael aingilia usajili Simba, afunguka kila kitu, dau la usajili mshahara la mtisha. Na habari nyingine nasema mzuka VPL masharti sio mchezo. Chatanda mastaa na rekodi za pete bongo. Na ligi kuu bara kesho Jumamosi, Mwadui versus Yanga saa 10 kamili jioni katika uwanja wa Kambarage mkoani Shinyanga. Kazi ipo Namungo yafunga booster tatu matata. Na hii hapa ni exclusive. Mkongo wasema Simba Sports Club Yanga ni weupe tu. Na habari nyingine nasema Molinga Morison ni fresh kambini.
Huu ni ukurasa wa mbele wa gazeti hili la Mwanaspoti, na ukurasa wa mwisho napambwa na habari kubwa inasema kiwewe Dele Alli apigwa faini kwa kosa Manchester United. Na Premier League Tottenham versus Manchester United. Na habari nyingine nasema tetesi mastaa majuu katika ukurasa wa 7, Chelsea Madrid zavutana mashati kwa Kai Havertz. Gazeti jingine, gazeti Bingwa lenyewe likipambwa na habari kubwa kabisa nasema Morison azua hofu, Simba yatajwa. Ujumbe wa kigogo anayetaka katibu Yanga atimuliwe wazua jambo. Kauli ya Simba kuahidi kupeleka kilio Jangwani yaibua hoja Jangwani. Na habari nyingine nasema Simba raha tupu, watamba kubakiza jambo moja tu kuufunga msimu kwa mbwembwe. Na habari nyingine nasema Eymael kumekucha Jangwani. Madai ya ngono upendeleo missTanzania ipo katika sehemu ya 18 ndani ya gazeti hili la Bingwa. Makala maalum kabisa hiyo, basi usiweze kuikosa ikiwa ni sehemu ya 18. Na habari nyingine nasema Ronaldo agoma kuongeza mkataba. Habari kamili katika ukurasa wa 26 ndani ya gazeti hili la Bingwa. Gazeti Championi ambalo ndilo linahitimisha kurasa za mbele na za mwisho za magazeti kwa siku ya leo ni lenyewe linapambwa na habari kubwa inasema warithi wa Yikpe, Yanga mastaa wawili Zesco mambo safi, Makwata faulo zake ni balaa, Were ni kinara wa mabao Zambia. Na habari nyingine nasema Mkude ahamishiwa hospitali ya Muhimbili. Kisa ajali ya Yanga, Manara Bumbuli wafikishana pabaya, Molinga apandishwa ndege kuifuata timu. Na habari nyingine nasema Sven apanga kuikomoa Yanga Bongo. Gazeti hili na top 3 ya zile ambazo zinaongoza ligi ambapo Simba hapo kileleni michezo 28 na pointi 71, Azam nafasi ya pili michezo 28 pointi 54 na Yanga nafasi ya tatu michezo 27 pointi 51. Hivyo kesho atashuka dimbani kutimiza mchezo wake wa 28 awe sawa na wenzake akiwa hadi sasa ana pointi zake 51 na michezo 27. Ukurasa wa mwisho wa gazeti la Champion unapambwa na habari kubwa inayosema Manchester United uwanjani leo kucheza mechi mbili. Joshua Fury kupanda ulingoni mara mbili. Soka. Kombe la Premier laandikwa jina kabisa. Aya. Na habari nyingine nasema Real Madrid wakataa kutumia uwanja wa Atletico Madrid. Ni gazeti la Champion likihitimisha kurasa za mbele na za mwisho za magazeti kwa siku ya leo ya Ijumaa tarehe 12 mwezi wa 6 2020. Basi kabla ya kuondoka, tazame katuni moja tu ya Wakudata ndani ya gazeti hili la Sauti ya Watu Tanzania Daima. Wakudata bwana yuko na rafiki yake, huyo rafiki yake anamuuliza, unaifahamu njia ya mkato ya Sinza? Basi Wakudata anamjibu anamwambia ndio. Huyu jamaa anamuuliza ni ipi? Wakudata anamjibu anasema ni njia yoyote iliyokatwa katwa. Basi Wakudata ndio anahitimisha kurasa za mbele za mwisho za magazeti kwa siku ya leo ya Ijumaa tarehe 12 mwezi wa 6 2020. Basi kuendelea kupata habari mbalimbali za michezo, burudani na makala mbalimbali, usisahau kusubscribe channel yetu. Asante sana na Ijumaa njema.